Wadau wa teknolojia ya kibayoteki wakiongozwa na shirika la OFAB Kenya walifanya jukwaa la siku 3 la uhamasishaji kwa vijana ili kueleza umuhimu wa GMO katika kutosheleza hifadhi ya chakula nchini. Wadau hao aidha wametoa wito kwa vyuo vikuu kuwekeza katika sayansi ya GMO kusaidia taifa kujiimarisha kilimo.
Dr. Roy Mugiira, mkurugenzi mkuu wa idara ya National Biosafety Authority. Hii ni idara ambayo imeundwa na serikali ya Kenya mwaka wa 2009 kushughulikia ubora wa bidhaa ambavyo vimetengenezwa na njia ya sayansi inaitwa biotechnology. Biotechnology ikitumika inatoa bidhaa ambazo zinaitwa genetically modified.
Sasa kumekuwa tu na taswira ama fununu ama misinformation tu ambayo kwamba watu wanadhani kwamba vitu vya biotechnology ama GMO iko na madhara. Hapana, la hashwa, sio hivyo, kwa maana iko na umuhimu moja kubwa sana ambayo najua watu wengi hawajazungumzia ya kutunza mazingira yetu.
Cotton, first of all, is drought tolerant. It's drought and heat tolerant. So it's not a question of BT or not. It's heat tolerant as its inherent characteristic as a crop is that it's drought tolerant. BT cotton is only, the BT gene only enhances the capacity of the crop to protect itself against the African cotton bollworm.
And the most controversial things comes in genetic engineering, whereby there is a lot of misinformation about this particular technique, and we have to organize a lot of seminars to be able to inform our youths about genetic engineering. We also have to use the various platforms, especially X and YouTube, because most of our youths are basically in this particular platforms, and we can easily reach.